Enyi watu wa sunna, miongoni mwa sunna ni kumsaidia mkeo katika kazi za ndani, kuonyesha mapenzi juu yake, kumhurumia katika hali ambayo iko nayo. Baadhi ya kati wanachoka, baadhi ya kati hali zao ni nzito. Kwa hiyo miongoni mwa sunna ni kumsaidia mke wako katika majumba, katika mambo ya ndani. Musaadatu zawja fil baiti min sunna, kumsaidia mke ndani ya nyumba kwa yale mambo ambayo anayafanya mwanamke yeye kama waziri wa mambo ya ndani ya nyumba ni katika sunna. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-insan idha kana fi baitihi, mwanadamu anapokuwa nyumbani kwake, famina sunna an yasnaa ash-shaya, katika sunna ni kupika chai, mathalan binafsihi, yeye mwenyewe akanapika chai, wayatbakhu idha kana yaarif, na kupika akiwa anajua. Unaweza ukampikia ugali, ukampikia mboga kisambu au vitu vingine. Wayaghsilu ma yahtaju ila ghaslihi, akaosha kinachohitajika kuoshwa kwake. Kullu hadha min as-sunna, yote ni katika sunna. Anta idha fa'alta dhalika tuthabu alayhi thawaban sunna, wewe utapofanya hayo utalipwa juu yake thawabu za sunna. Iqtidaan birrasuli alayhi salatu wassalam, kwa kule kujigeza na kumfata mtume. Watawadhuan lillahi azza wa jalla, na unayafanya haya kwa kutafuta unyenyekevu, unanyenyekea kwa Allah azza wa jalla. Walianna hadha yujidu almahabbata bainaka wa baina ahlika au zawjatik, na hili jambo linaleta mapenzi baina yako na baina mumeo na baina mke wako. Umekaa unakuna nazi, umekaa unamsaidia kukosha na kusafisha, umekaa unamsaidia, uko na fursa siku hiyo. Baadhi ya wanawake wanashindwa kuelewa, kwambia hili bwana jukumu la mwanamme. Sio jukumu la mwanamme, asli jukumu la mwanamke, lakini kuna kusaidiana na kule kuleta mapenzi na kuhurumiana na kukaa, kuchangamka, kupiga story huku mnapika na mnapakua na mnadeki, mnafanya mengine. Idha sha'ara ahluka annaka tusaiduhum, watu wako wanapohisi kwamba wewe unawasaidia, fi mihnatim, katika kazi zao, ahabbuka, wanakupenda. Wazdadat qimata indahum, na unazidisha kile wazdadat qimatuka indahum, na huzidi ile thamani yako kwa wao. Fayakunu fi hadha maslahatun kabira, la kuwa katika jambo hili kuna maslaha makubwa. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yenye kuleta mapenzi sio kukaa maskani au kukaa vijiweni ukapoteza muda wako, hali ya kuwa wake zako au mke wako, watoto wako wanakuhitajia nyumbani, angalau wakuone wanateseka au wana shughuli wanazifanya na wewe uko mbele yao. Ni katika jambo la msingi. Tuzifunje maskani. Maskani yako wewe kwako, maskani yako wewe kwako, ndiyo ni jambo lenye kuleta mapenzi baina mtu na ahli yake. Wallahu a'lam.